Usomaji wa Biblia ulio mzuri, labda niwashauri hapa, usisome Biblia kidini, hauwezi kuelewa Biblia. Narudia tena, ukitaka uielewe Biblia vizuri na umwelewe Mungu, weka pembeni dini yako, weka pembeni dhehebu lako, weka pembeni huduma yako. Hata mimi niliye mwalimu naweka pembeni huduma, naenda mbele za Mungu mimi kama Lugano mwana wa Mungu. Ni rahisi sana kusoma Biblia kuelewa, kwa sababu ukisoma Biblia kwa misingi ya dini yako, kwa misingi ya dhehebu lako, kuna aina ya doctrine, kuna aina ya mapokeo yatakuzuia kuamini baadhi ya maandiko. Nimekutana na watu namna hiyo, kwa sababu aina ya doctrine fulani kanisani kwao wanafundishwa aina fulani ya mapokeo. Kuna maandiko mengine ya Biblia watu wanadharau. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ameaminishwa ambacho kinakinzana na hilo andiko. Lakini ukisoma Biblia kwa kuweka pembeni mifumo ya kanisa lako na ukasoma Biblia wewe kama wewe, utamuenjoy sana Mungu. Utamuenjoy sana Mungu. Kwa hiyo eneo la kusoma Biblia lazima uwazidi zaidi ya wao wanavyosoma. Sisi tunaomwamini Mungu tunatakiwa kusoma Biblia usiku na mchana kama sehemu ya kujitengenezea mazingira ambao mazuri sana, ili tuwe competent katika mazingira ya huku duniani. Na ndio ukweli ya kwamba ni vigumu sana kushinda mazingira ya upinzani kama neno la Mungu haliko ndani yako. Ni vigumu sana. Niwaambie tu kweli, ni vigumu sana. Unahitaji neema ya Mungu kumshinda adui, kushinda hizi roho za udanganyifu kama ndani yako huna neno. Lakini pia niseme pia upande mwingine, roho za manabii wa uongo, roho za walimu wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo, mitume wa uongo, manabii wa uongo, waimbaji na watu wote ambao wamepewa huduma ambayo ufalme wa giza wamepewa, ambao ni kopi ya huduma halisi ya ufalme wa Mungu. Hao watu wa uongo wanapata kiburi katikati ya Wakristo ambao hawana neno. Lakini mtu aliyejaa neno huwezi kumdanganya hata siku moja. Hauwezi kumdanganya hata siku moja. Utawadanganya wengine. Kwa sababu neno la Mungu likijaa ndani yako, Biblia inasema neno la Mungu li hai, lina nguvu. Tuko pamoja? Li hai, lina nguvu, ni ukali, na ukali zaidi ya upanga ukatao kuwili na kugawanya nafsi na mafuta na mifupa. Amen. Tena li jepesi kutambua mawazo na nia ya moyo. Tena kwa lilo neno vitu vyote mbele yake viko uchi. Viko uchi. Kwa hiyo mimi nikilijaza neno ndani, neno likikaa ndani yangu, moja ya kitu ambacho hizo sifa zote, neno la Mungu lina nguvu, sifa ya kwanza. Mbili, li hai. Tatu, amen, ni kama upanga ukatao kuwili. Nne, li jepesi kutambua mawazo na nia ya moyo. Tano, vitu vyote viko uchi mbele yako. Hizi sifa zote za neno, neno ukilijaza ndani, hizi sifa zote hizi tano hizi na zaidi ya tano, hizi sifa zote zinakuwa sehemu ya maisha yako, zinakuwa ni wewe. Tuko pamoja? Zinakuwa ni wewe. Kwa maana yake kama neno lina nguvu, maana yake ukilijaza neno, sahau kuwa mdhaifu, utakuwa na power isiyoelezeka. Tuko pamoja? Kama neno la Mungu li hai, kwa sababu kama neno la Mungu li hai likiingia ndani, kazi mojawapo lina supply life. Lina supply maana yake linaachilia uhai. Tuko pamoja? Linaachilia uhai. Maana yake ni kama kuna vitu vilikuwa vimekufa ambavyo Mungu alivistore, aliviweka ndani yako ili visaidie kulani maisha yako. Kwa mfano, kama akili ilikuwa imepigwa upofu, imekuwa haiwezi kufanya kazi, ni nzito au imeuliwa, the moment neno linapoingia ndani linaachilia life kwenye akili. Kwa akili inaanza kuperform katika level ya neno, si katika level ya ubinadamu. Lakini pia kama neno la Mungu likiwa neno la Mungu, vitu vyote viko uchi mbele yako. Ukilijaza neno, manake vitu vyote pia vitakuwa uchi mbele yako. Kwa hiyo nabii, mtume, mwalimu, mwinjilisti, mchungaji aseme asemavyo, anachosema, akifunge kwa kufunga, akifoldi, akifoldi, akifunga na kukificha na kukivisha ngozi ya kondoo, wakati ndani ni mbwa mwitu, atawadanganya, atajificha kwa wajinga, Lakini kwa mtu aliyejaa neno, yuko uchi mbele yake, atajua huyu ni feki. Hata kama kwa nje anapambiza kwa maneno mazuri, sema huyu ni feki. Hata kama atafanya miujiza, viwete anatembea, vipofu anaona, watu wanashangilia, wanarusha mpaka juu kanga, wanapiga urusi, wanapiga vigelegele, wanakuja kutoa sadaka. Lakini mtu aliyejaa neno, yeye hachanganyikiwi na vigelegele vya watu. Yeye anatafuta kusikiza neno anasemaje. Manake ghafla huyu mtu anamuona kwamba huyu mtu yuko feki, kwa sababu anamuona aliye nyuma ya cover hili la kibinadamu. Na neno litamwambia kwamba anachofanya ni feki, anachofanya ni feki, anachofanya ni feki, anachofanya ni feki, anachofanya ni feki. Ndicho ambacho Mungu anatamani kila mtu ajae ndani yake, na atakueleza kila kitu.